Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wanawake jeshi kubwa. Mwanamke mjeshi mmoja kama wanajeshi 1,000. Haleluya! Sisi ni watu ambao uwezo wetu ni mkubwa sana sana sana. Tunapoendelea kujifunza, anza kujiona tofauti, maana Biblia inasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyoanza kubadilisha jinsi unavyojiona, unabadilika jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende mbele, somo lingine, kaza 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 katika jina la Yesu. Haleluya.
Halo, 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 habari, habari, matumaini ya mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kichwa cha somo la sita kinavyosema, kumnyima mume tendo la ndoa ni kumuua kiroho na kihisia, na inaweza ikawa ni vyote vyote, maana kitakachotokea hapo huwezi jua ni kitu gani. Ushuhuda wa huu ufunuo, nakumbuka miaka zaidi ya 20 iliyopita, wakati ndoa yangu ilikuwa nafikiri bado changa, haikuwa hata na miaka 5. Kama ndoa nyingine yoyote ile, na wanandoa wachanga, ups and downs nyingi, na of course kwa wanawake nafikiri wengi the place to vent our anger ni yani, sehemu ya kutolea hasira ni kumnyima mume tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunaangalia TV, kuna mtumishi mmoja wa Mungu ni Marekani mzungu ambaye tulikuwa tunapenda vipindi vyake, anakuwa na mahubiri mazuri sana. Kwa hiyo siku hiyo tulikuwa tunamsikiliza, walikuwa na semina ya ndoa ambao walikuwa wameiandaa, kwa hiyo walikuwa ndo wanafundisha katika hiyo semina ya ndoa. Walikuwa wamepeana assignment mama mchungaji na baba mchungaji kwamba kila mmoja aandike vitu vyake 7 ambavyo yani ni vya muhimu kwake na anataka mwenzi wake amfanyie. Yani mchungaji anataka mama mchungaji amfanyie, na mama mchungaji aandike vya kwake ambavyo anataka baba mchungaji amfanyie kwenye mahusiano yao ya ndoa. Kwa hiyo wakawa sasa ndo wako pale kanisani, ndo kwenye ndoa, na ndo akaanza mama mchungaji pale akasema vitu vyake tofauti tofauti. Kwa kweli nakumbuka tu sijui shopping, sijui kusaidia kazi za ndani, nafikiri navikumbuka hivyo viwili tu. Excuse me. Kwa hiyo mke akasema vitu vyake 7 ambavyo anataka mume wake amfanyie. Sasa ikafika zamu ya baba mchungaji naye aseme vitu vyake 7 ambavyo anataka mke wake amfanyie. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa hapa tunaangalia mimi na mume wangu. Basi baba mchungaji akaanza pale akasema kitu cha kwanza anataka tendo la ndoa. Kitu cha pili anataka tendo la ndoa. Kitu cha tatu anataka tendo la ndoa. Kitu cha nne anataka tendo la ndoa. Sasa mimi niko pale nasema, hichi kitu gani hichi? Kitu cha tano anataka tendo la ndoa. Kitu cha sita anataka tendo la ndoa. Kitu cha saba anataka chakula cha moto. Niko pale nikasema, what? Nini hichi? Kwa hiyo ikawa imeni hit. Kwani kuna shida gani? Unajua kwa wanawake majority, yani kwa kawaida mwanamke tendo la ndoa ni kitu cha mwisho, na sasa wanaume tendo la ndoa ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo sasa nikawa nalitafakari hilo kwamba hapa Mungu inakuwaje? Mbona mimi sielewi hapa, hiki ni kitu gani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaanza kusema na mimi sasa, akaniambia, unajua kwa mwanaume tendo la ndoa ni kama kupumua. Naona. Kwa hiyo Ni lazima mwanaume apumue. Yaani mtu hawezi kuishi bila kupumua, yaani oxygen utakufa, yani ni muda mfupi tu unakufa. Kwa hiyo tendo la ndoa kwa mwanaume ni kama kupumua. Na pale wewe kama mke wake unapokuwa unamnyima tendo la ndoa, kimsingi unakuwa umemziba pumzi, yani unamchoke, unamziba pumzi. Na kwa kawaida mtu yote akija akakuziba pumzi, kaziba pua yako labda na mdomo usipumue, of course utapambana na yule mtu, yani utampambana naye na ni adui yako, anataka kukuua. Kwa hiyo kwa mwanamke kuzuia mwanaume kumpumulia yeye kama mke wake, anakuwa anamziba pumzi asipumue, kwa maana ya kwamba sasa hapo ni kwamba unamuua. Kwa hiyo na yeye sasa, hicho ni kitu ambacho kina happen katika utu wa ndani, ambapo yaani unakuwa wewe huona, yeye hajielewi, lakini sasa yeye kwa sababu sasa ni lazima apumue, anatapatapa, anakuona wewe unamziba pumzi. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa ni adui, wewe mke unakuwa ni adui, unakuwa ni Mungu, yani reaction yake. Ndio maana utakuta mwanamume labda kama mke wake akimnyima, yani anakuwa wild, anapambana. Basically nyuma ya pazia ni kwamba unakuwa unamsuffocate, unamziba pumzi. Na kwa hiyo ina maana kwamba unapokuwa unamziba pumzi, wewe unakuwa adui yake, unataka kumuua. Ye kiakili yake hasomi hivyo, haelewi hilo kwamba wewe ni adui yake, unataka kumuua, lakini kuna vitu ndani yake vina fight that, yani vinakuwa vinapambania, vinataka kubomoa, na yeye haelewi hiyo situation. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni lazima apumue ili aweze kuishi, ataenda kupumulia kwingine, na akienda kupumulia kwingine, wewe kama mke, tuseme mume wako ameokoka, mume wako labda ni mtumishi, wewe kama mke, mimi kama mke nakuwa nimemuua kiroho, kwa sababu akienda kuzini atakacho, unajua uzinzi, Biblia inahitaja dhambi ya uzinzi, yani kama a special sin fulani, yani ina mambo yake, yani ambayo iko special. Unaona, anaitenda juu ya mwili wake na nini, anachafua hekalu na nini. Kwa hiyo mwanaume lazima apumue, na atapumulia popote pale ili aweze kupata pumzi na kuhisi anaendelea kuishi, lakini yeye hajui kwamba anapoenda kupumulia kwingine ndipo anafanya nini, anajiua au anakufa. Lakini aliyeshiriki katika hayo mauaji ya kiroho na ya kihisia ni mke, baada ya kuzuilia, na tunakuwa hatujui hilo. Umeona? Kwa hiyo Mungu alivyo, Roho Mtakatifu alivyonifunulia hilo, kwa kweli nilitubu. I hope nilitubu, lakini nilipunguza ile kuzuia. Unajua unakuwa ni unaweza kuna watu wanapiga miezi 6, miezi 3, mwezi, anakomaa taki. Kwa hiyo Mungu akaniambia kuna watu wataambiwa mbinguni kwamba wewe ni muuaji, na watashangaa, sijawahi kuua. Umeona, sijawahi kuua mtu, lakini kumbe uliua mtu kiroho, kwa sababu mtu akienda kwenye uzinzi akaanza kutenda dhambi, anamkosea Mungu na anakufa kiroho. Kimwili anaonekana yuko hai, lakini kiroho umefanyika mlango wa yeye kuingia katika umauti. Na kuna wanaume wachache sana ambao wanajijua, wanajifahamu, wanajitambua, ambao labda wataomba, watakemea, au watamtafuta Mungu, au they know how to go about it, lakini wengi watakufa. Lakini unakuwa kwamba yes, tuendelee. Kwa hiyo hapo Tunaona ya kwamba ndoa ni kazi, na kati ya kazi mojawapo ndani ya ndoa ni tendo la ndoa, na tendo la ndoa halitakiwi kuwa kama najisikia au sijisikii, kwa sababu mimi leo naweza nikaamka asubuhi nikasema sijisikii kwenda kazini, nitalala nisiende, si nitafukuzwa kazi, si nitatimuliwa? Na unaweza kukuta wengi wanawake wametimuliwa kazi kwenye ndoa, maana walikuwa hawafanyi kazi, kwa hiyo wamefukuzwa kazi au wamekuwa replaced kwa sababu walikuwa hawafanyi kazi. Mitandao, intaneti, matelevision, masinema yametujengea image au yametujengea taswira ya kwamba ndoa ni hisia kali, lazima uzisikie hisia kali, hisia za mapenzi, sijui na romantic whatever hivyo. Lakini kwa Mungu ndoa ni kazi. Unajisikia hujisikii, kazini utaenda, kazi utaifanya. Unajisikia hujisikii, unasema siendi kazini, utafukuzwa. Au mimi sijisikii kufanya tendo la ndoa, umekaa miezi mitatu, mama, utafukuzwa. Umeelewa? Utafanya nini? Utafukuzwa. Kwa hiyo fanya kazi. Hapa tunachokifanya pia ni pamoja na kukupa uelewa ili uweze saikolojia yako wewe kama mwanamke ikae sawa, moyo wako ukae sawa, mambo ya ndani ya nafsi yako na moyo wako na kila kitu vijipange sawa, ili uweze kutiririka sawa na Mungu, sababu vinginevyo utafukuzwa, utafukuzwa kwenye ndoa, vinginevyo utaachishwa kwenye ndoa. Na Biblia inasema wale malaika ambao hawakuilinda enzi yao wakaunganika na shetani kwenda kinyume na Mungu wakafanya vita, walifukuzwa. Hawakuilinda enzi yao. Na njia mojawapo ya kuilinda enzi yako, ya kuilinda umalkia wako katika moyo wa mume wako, katika mume wako, ni kufanya kazi, na kazi ya tendo la ndoa. Kama hapa kwenye Wakorintho anasema msinyimane, peaneni. Mke huna amri juu ya mwili wako, ni wa mume wako, na mwanaume hana amri juu ya mwili wake, ni wa mwanamke. Kwa hiyo toa huo mwili ufanyiwe kazi, ufanye kazi. Kati ya vitu vyote ambavyo mwanaume anavikosa anapokuwa yuko mwenyewe ni anakosa tendo la ndoa, anakosa fellowship, anakosa mtu wa kushare naye maisha kwa namna ya ndani. Kwa hiyo ukimzuilia tendo la ndoa mwanaume, unakuwa umegoma kufanya kazi, na usipofanya kazi utafukuzwa, na Mungu hatakutetea. Mungu hatakutetea. Yaani wewe ni sasa unasema jamani niteteeni, mimi nimefukuzwa kazi, kwa nini au sijaenda kazi, sijaenda kazini mwezi mzima, umetoa taarifa, mimi nilikuwa sijisikii. He. Sasa kuona wewe kichwa chako sio kizima. Kwa hiyo hapa tunaona kumnyima mume tendo la ndoa ni kumuua kiroho na kihisia. Kwa hiyo wewe kama mwanamke, chapa kazi, utoe huo mwili wako. Huna amri juu ya mwili wako, mpe mumeo haki yake. Ni haki, yani Biblia inasema haki, haki inadaiwa. Na Tumaini hapo tunaelewana. Kwa hiyo tuwe kama wale malaika ambao tuliilinda enzi yetu. Wewe mume wako ni mfalme wako, wewe ndo malkia, na maisha yenu ndo mnatengeneza ufalme wenu, na ambao mtakuja mpaka kwa watoto wenu na wajukuu na kizazi kinaendelea. Kwa hiyo usikubali kwenda kinyume na ufalme wako na kuharibikiwa na kuvunja ufalme na kuharibu, kwa sababu Mungu atakuteteaje wakati hutaki kufanya kazi? Hata kwa hizi maofisi zetu hivi, usipofanya kazi utafanyaje sasa? Hauvumiliki. Kwa hiyo nakutia moyo mwanamke, kutokana na somo hili la sita, fanya kazi huo mwili wako. Wengine wanaweza kusema oh, labda mimi nimejifungua na siku 40 nini. Unamsaidia mume wako kupumua. Anaweza akapumulia kwenye mapaja, anaweza akapumulia sehemu nyingine. Lazima umsaidie, na hiyo ndio namna mojawapo ya kumlinda, ni namna mojawapo ya kuilinda ufalme wako. Unamsaidia, atapumulia hata kwenye mapaja, atapumulia uwe popote pale apumue. Sio mimi nimejifungua, sio siku ngapi, sio ngapi. Unaweza ukamsaidia. Ndio maana tukaitwa msaidizi, unamsaidia. Mwanaume anaweza akapumua, si wanapanda hata kwenye daladala, anaweza akapanda kwenye daladala akajibana nyuma ya mwanamke akapumua, kwani ameingiza somewhere. Kwa hiyo anaweza akapumulia hata sehemu nyingine. Kwa hiyo nakutia moyo mwanamke, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, upate maarifa haya, ufunuo huu, ufanye kazi, fanya kazi, fanya kazi. Saa ingine nafsi yako inakuwa kama inakufa, yaani unajisikia kama unauawa, unachinjwa, lakini fanya kazi. Hata siku kwenye maofisi kuna wakati unatamani sijui ufanye nini, yani unasikia kufa kufa, lakini unaamka unaenda kazini. Usiende sasa uone utaishije bila mshahara, bila hela. Basi Mungu akutie nguvu, kalifanyia hili kazi kuanzia sasa. Tubu, geuka, sawa, utoe mwili wako kwa ajili ya mume wako, na Mungu akutie nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wangu, ni baba yangu na unanipenda sana, na umesema nishike sheria yako, nishike ushauri wako, nivifunge katika shingo, katika mikono, katika mguu, katika kila sehemu ya mwili wangu. Mungu wangu na baba yangu, katika jina la Yesu, nimejifunza leo na nimetambua ya kwamba ninapaswa kufanya kazi ya kumsaidia mume wangu katika eneo la tendo la ndoa. Ninaomba Baba unisamehe pale ambapo nilikuwa sifanyi kazi, nikitoa visingizio vingi na nikitoa sababu nyingi ambazo Baba kwako hazikubaliki. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe. Nimejua leo ya kwamba imenipasa kufanya kazi ambayo wewe Mungu umenipa tangu mwanzo. Nisaidie, nitie nguvu. Ninakuhitaji sana Bwana, ninakuhitaji sana Bwana, katika jina la Yesu. Nisaidie niilinde enzi yangu katika jina la Yesu. Nisaidie Baba. Asante Mungu kwa sababu nimechagua kugeuka, nimechagua kuacha kuwa mvivu, nimechagua kuacha kutafuta visingizio, nimechagua kufanya kazi ulionipa Kama msaidizi katika eneo la tendo la ndoa kwa bidii. Asante kwa sababu nitavuna nisipozimia roho. Baba, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninasema asante kwa sababu umenifumbua macho, kwa sababu umeleta nuru kwenye ufahamu wangu, kwa sababu umeniweka huru. Nami nimekuwa huru kweli kweli. Maana umesema tutaijua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Asante kwa sababu nimekuwa huru kweli kweli. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu nimeomba na kupokea. Amen, amen, amen.